Hello, mambo vipi? Naitwa Navigator Chinduli. Leo bwana nipo zangu maeneo ya Kigamboni hapa. Kigamboni. Yep. Nikiwa kwa marehemu Dr. Faustin Ndugulile. Yeah, tuko huku leo tukiendelea ku explore in details. So kama wewe ni mpya katika channel hii, bonyeza hapo upande wa kushoto pameandikwa like. Lakini kama pia bado hujasubscribe, bonyeza upande wa kulia pameandikwa subscribe. Yeah, leo niko mitaa hii hapa ya Kigamboni. Hapo nikiendelea ku explore in details. So tuenzetu tuone nini kinapatikana maeneo haya hapa ya Kigamboni. Let's go. Yep, so kama unavyoweza kuona, Kigamboni imebadilika sana. Huku ndiko tulikotoka maeneo haya huku. Yep, tuliposhukia hapa inaitwa SIDO. Haya ni maeneo ya SIDO. Yep, tukiwa tunaelekea barabara hii hapa moja kwa moja mpaka Mikadi. Ya, barabara hii moja kwa moja inaenda kutufikisha Mikadi. So kama unayajua maeneo haya, drop comment yako hapo chini tuambie mwaka gani uliwahi kuishi maeneo haya na story gani unazikumbuka za maeneo haya ya Kigamboni, kuanzia SIDO, Tungi, Machava, Mji Mwema, Mikadi, Feri, yapo na maeneo mengine yote ambayo wewe unayafahamu, tuandikie hapo chini. Yapo na sisi tutapita na comment yako bila shida yoyote ile. Yeah. Yeah, kama unavyoweza kusikia hizo pikipiki ni vurugu za vijana magenzi. Maeneo haya hapa ya Kigamboni. Yeah. Kigamboni so far so good, imebadilika kidogo. Japo bado lakini inakuja inapiga hatua sana. Yeah. Ni jimbo yatima ili tunaweza tukaliita kwa sababu tumefiwa na mbunge wetu Dr. Faustin Ndugulile miezi kadhaa iliyopita. Yep, lakini hope soon tutaweza kupata mbunge mwingine hapo Oktoba tu. Yeah, kwa hiyo twende tuweze kuona ni mambo gani yanapatikana hapa kuanzia SIDO mpaka Mikadi. Yeah. Kutoka mjini mpaka kufika hapa Kigamboni nauli ni shilingi 700 tu, utapandia daladala maeneo ya Machinga Complex. Yeah. Na itakufikisha mpaka feri. Ambako huko utaweza kupanda gari za kuja maeneo ya Mikadi, Mji Mwema na maeneo mengine yote ambayo ungetamani kufika.
Ndio wakali wa shughuli hizi hapa.
Yeah. Wanasema gari letu tunataka kupanda.
Janja kabisa. Narudia tena. Karibuni sana wakazi.
Yeah. So kama unavyoweza kuona biashara zikiwa zimechangamka sana maeneo haya hapa. Unaweza ukaona. Yeah, barabara nzuri inapitika kabisa. This is beautiful of Kigamboni for you 2020 25. So wenzetu, ukihitaji fast foods pia zinapatikana hapa, unaweza ukaona sea foods, machipsi unaweza ukaona. So ni unyama sana maeneo haya. Yeah. So mambo ya gesi, energies hizi hapa za kupikia kuku.
Simu original kabisa kuanzia shilingi 19,000 kuendelea.
Yeah. So ni wewe tu.
Karibuni kupitia simu original kabisa kwa shilingi 19,000 kuendelea.
Tulipita hapa ile daladala siku ilipita hapa.
Leo tunakuuzia kwa bei ya ofa.
Yeah. Hii hapa barabara inaitwa Tungi Magengeni, huko hapa ni Mbunge Road.
Simu original kabisa kwenye bando 19 kuendelea.
Yeah, so ni unyama sana. Hii ndio mitaa nyoka afumao. Yeah. Hivi. Yeah. So unaweza kuona maeneo ni namna jinsi gani palivyochangamka. Unaweza ukaona hapa ni Tungi Magengeni Road. Yeah.
Yep, kama unataka kuanza maisha, hivi ni vitu used vinapatikana kwa bei rahisi sana. Unaweza ukaona pale chini Timu Agent Maboko.
Hizi ni lazima uwe na namba ya NIDA au kitambulisho chako.
Ya, magodoro, vitanda. Kana.
Zingatia, hapa tunasajili tu laini za Tigo za chuo bure na vocha shilingi
Lakini pia kuna street light kama unavyoweza kuona, so security imezingatiwa kwa hali ya juu sana. Kama unajua mitaa hii tuandikie hapo, lakini kwa pale hivi unaweza kaona juisi ya miwa. Yaani kwa kifupi huduma zote za kijamii zinapatikana hapa. Anadili pa namba yule pale. Tusumbuane change. Yeah. Nenda nenda. Yep. So kama unaijua mitaa hii au maeneo haya, niandikie hapo chini. Yeah, unaweza ukaona hapa ni fast food. Yeah. Yeah, Stone Town hapa Kigamboni. Yeah. Unyama sana. So unyama sana. Watu huko wana vibe kama unavyoweza kuona ma fast food ya kutosha, kuna mababa shop. Yeah. The new Hamidu Machipsi and the foods wanapatikana hapa. Kwa hiyo ni maeneo fulani hivi ya kuishi. Yeah. So Kigamboni ni njema, atakaye na aje huku ndo mtaani kwetu Kigamboni, maeneo ya Sido huku.
Nimekata.
Ni unyama sana. Hatuna shida na mtu, maisha yote ni safi. Unaweza ukaona plot hapa kama unajiweza, unaweza ukaja ukanunua, sijui wanauza
Nenda kafika kazini.
mamilioni ya fedha. Yeah, so ni unyama sana. Unaweza ukaona barabara inapitika hapa, kama nilivyokuambia usafiri huku ni 24 hours 7 a day. Yeah, hakuna shida huku. Barabara hii moja kwa moja inakutoa mpaka Sido kwa huku, lakini huku mpaka Mikadi.
Tuwahi kuomba. Hata nani mwanao kuomba pia.
Yeah.
Nikamwambia tuombe akawa amesuasua tubadilika kuomba.
So
Hii imeshapita. Labda kama wafungue tena nafasi nyingine za kuomba. Ngoja kama watafungua nitawajulisha maana na
unaweza ukaona ni namna gani Mheshimiwa Daktari Faustin Ndugulile alifanya makubwa katika kipindi chake walau hapa Kigamboni. Yeah. Japo bado Kigamboni haijafunguka sana kwa barabara za mitaa, labda tunategemea mbunge atakayefuata anaweza akaendelea kuifungua, lakini so far so good. Kigamboni ni sehemu ambayo ina value kubwa sana, thamani yake ni kubwa. Tofauti na mitaa mingi ya jiji la Dar es Salaam, ile mitaa ya Uswazi, ukiachana na ile mitaa yenyewe ambayo ni mashughuli tangu kale. Yeah. Kama unakubaliana na mimi au ukubaliani, andika hapo chini. Unaweza ukaona furniture hizo hapo hizo kali. Wangu mimi napata tu hela, lakini ile hizi nani hizi unyama sana hizi hizi magetoni. So tunaweza ukaona Tungi sekondari. Yep, mita 100. Yeah. Ungemcheki Makonta. Makonta. Naona ndo mitaa hii
Ni maeneo gani?
ya Tungi.
Baada
So, toa maoni yako, unaonaje?
Kigamboni inavyoonekana mwaka huu wa 2025 maeneo haya hapa ya SIDO Tungi Road. Tunaita ni barabara ya kuelekea Mikadi. Ya, unaionaje mwaka huu hapa wa 2025? Aha. Si ndo tuko huku, ndo mtaani kwetu kama unavyoweza kuona. Vibe ni kama lote. Aha. Lakini pia mtaa gani ungependa tuweze kufika na kuexplore? Yep, niandikie hapo chini ambao unahisi bado sijafika na kuexplore. Niandikie hapo chini na mimi nitajitahidi niweze kufika. Lakini pia mkoa gani ambao ungependa nifike baada ya kumalizana na Dar es Salaam, niandikie hapo chini na unadhani kwa nini tuende mkoa huo hapo. Ya, pia nitafika na kuweza kuexplore. Unaweza ukaona watu wamejikatia maploti wanajenga. Ya, Dar es Salaam is change. Dar es Salaam is from another level. Another level. Yeah. So hiyo ndo Kigamboni wakuu. Niendelee kuwapitisha tuweze kuona ni mambo gani zaidi yanapatikana maeneo haya hapa. Hii barabara inaitwa barabara ya Pikoli. Hii hapa moja kwa moja I think inaenda kukutoa maeneo ya feri. Yeah, so na hii hapa ni sheli mpya ya ATN. Ya, kwa hiyo ukiishi maeneo haya hapa huwezi kukosa huduma ya mafuta. Yeah. Na kitu kingine ambacho nimependa huku Kigamboni kumejengeka kwa kumefuatisha mitaa, barabara za mitaa. Yeah. So unaweza kumuona una the greatest of all time God. Yeah. So unaionaje Kigamboni? Maeneo haya hapa ya SIDO mpaka barabara hii hapa ya Mikadi, unaionaje mwaka huu 2025? Madodoki humu ndani, sijui kota za polisi. Yeah. So this is Kigamboni for you 2025. Yeah, it is what it is. Hivi ndivyo inavyoonekana. Aha. Tuandikie hapo, unaionaje wewe? Ushawahi kuishi maeneo haya au unakaa Kigamboni gani? Basi tuandikie, na sisi tutasoma komenti yako bila shida yoyote. Yep, ni katika mitaa hii ambapo inapatikana hospitali mashuhuri sana ya private ambayo tutaiona hapo mbele. Yep. Alafu utaniambia kama wewe unaifahamu hiyo hospitali au la. Inapatikana huko mbele katika mitaa hii ya Kigamboni. Kwa hiyo hata huduma za kiafya pia zinapatikana huku, usiwaze.
Kigamboni imejitosheleza kama nilivyokuambia katika kila kitu. Ukitaka kuamini hilo, tazama video zangu za chini ambazo nimetembelea maeneo mengine ya Kigamboni, unaweza ukaona haya ambayo mimi nasema. Na kitu kingine ambacho nimekipenda kwa upande huu wa Kigamboni, vitu used vinauzwa sana. Yaani huku wewe kama maisha yamekushinda na una kitanda chako unahitaji kuuza, unakuja unawauzia na watu wananunua, wanaweka katika zile wholesale ambazo baadaye watu wanakuja wananunua ndio kuanzia maisha. Kwa hiyo ni biashara nzuri sana ya vitu used ambayo inafanyika Kigamboni. Yeah. So hata kama unataka kuanza maisha pia usiwaze, yapo kwa pesa ndogo tu unaweza kuanza maisha, kwa sababu furniture zinapatikana katika zile wholesale karibia kila kitongoji cha Kigamboni. Ya, na hii inakuja kutokana na uwepo wa wanafunzi wengi wa vyuo vikuu kutoka IFM, CBE, TIA, Mwalimu Nyerere Memorial, ya, ambao baada ya kumaliza wengine wanaamua kuuza vitu vyao kwa bei che na watu wa wholesale wanavinunua na kuviweka katika magodown yao. Yep. So that is why vinakuwa vinapatikana kwa bei rahisi sana. Kwa hiyo usiwaze kuhusiana na maisha ukanda huu hapa wa Kigamboni. Yep, unaweza ukaona, lakini vile vile majiko, makarai, na vitu vingine pia vinapatikana. Kitu kingine nilichokipenda ni post code ambazo zimewekwa katika mitaa hii hapa. Kwa mfano pale utaweza ukaona kibao kimeandikwa nguvu kazi. Kila mtaa una post code yake. Ni jambo zuri sana. Yeah. Kwa hivyo unaweza ukaona huu mtaa unaitwa nguvu kazi wapo. Yep. Watu wa fitness mnaweza mkafika hapa mkaja kupiga gym. Yep, na kuweka misuli sawa. Yeah. Vyumba Kigamboni kidogo vimechangamka. Kwa yani vya bei ya chini mara nyingi huku ni kuanzia 50,000 na kuendelea. Yeah. Kuanzia 50,000 na kuendelea mpaka 250,000 ya chumba, choo na jiko. 250,000. Yeah. So mitaa ya lele mama kidogo. Yeah. So kaona foreigners nao wapo. Yeah. Kama nilivyokuambia kumjengo kwa mitaa, unaweza ukaona mtaa mwingine huu hapo umeandikwa, japo huo hujaandikwa, umepangwa hivyo, haujawekwa kibao. Lakini hapa K Zone Grill unaweza ukapata mambo ya fast food na mambo mengine. Yeah. So this is Dar es Salaam and this is Kigamboni 2025. See you. Mwanangu, hizi majibu kwenye kuni. Yapo, hii ndio hospitali ambayo ni mashuhuri sana, inaitwa JK Hospital ambayo inapatikana hapa Kigamboni. Maeneo haya hapa ya barabara kutoka Sido kuelekea Mikadi ya JK Hospital. Ni hospitali mashuhuri sana hapa. Ipo hapa. So huduma za kiafya pia zinapatikana. Hii ni ya private lakini ya so unaweza ukafika na mambo yote yakawa bien. Yeah.
So toa maoni yako hapo chini, umeionaje Kigamboni mwaka huu wa 2025, mitaa hii hapa ambayo nimekupitisha. Yeah. Mimi nitasoma comment yako bila shida yoyote. Huu ni mtaa mwingine ambao unaitwa Msawa Street, huku ni Msawa Street. Yeah. Kwa hiyo kwa kifupi kumepangwa kukapangika Kigamboni. Yeah, kumepangwa kukapangika. Kuna kusubiri wewe mtu ambaye haupendi rapsha rapsha za Manzese na maeneo mengine kama hayo uweze kufika na kuja kuishi huku. Unaweza kuona ma fast food pia, so unyama sana. So umeionaje Kigamboni mpaka kufikia hapa, kuanzia tulikoanzia SIDO mpaka hapa katika barabara hii hapa ambayo ni mpya, jimbo hili la Dr. Faustin Ndugulile marehemu. Aha. Unaionaje? Yeah. Tuandikie hapo chini kwenye comment, lakini pia ungependa tuende wapi zaidi tuandikie. Leo bado nikiwa niko hapa, kama bado hauja like, hauja comment, hauja like, bonyeza upande wako wa kushoto hapo kwenye alama hii ya kujumlisha, bonyeza hapo. Ya safi, asante. Na kama bado hauja subscribe, bonyeza upande wako wa kulia. Kuna neno limeandikwa subscribe. Yes, asante. Yeah, so tuendelee ku explore Kigamboni in details ili tuweze kuona ni mambo gani ambayo yanapatikana hapa. Kama unavyoweza kuona, tumekuja kutokea katika beach maarufu na ya zamani inaitwa Mikadi Beach. Gate ndo hili hapa la kuingia kituo cha polisi cha Mikadi, lakini upande huu huku ni kuelekea feri, huku ni kuelekea feri kama unavyoweza kuona huku feri, lakini huku hapa ni daladala zinaelekea Kibada na maeneo mengine kama haya. Yeah, na barabara bado ipo katika ujenzi, renovation. Ipo katika renovation kama unavyoweza kuona, na hii huku ndo barabara ambayo tumetoka. Yeah, so twenzetu huku tuendelee ku explore renovation. Unaweza ukaona Blue Heaven Looking for Dreams House. Hii hapa project mpya inakuja Mikadi hapo ndani soon. Unaweza ukaja ukarent. Yeah. Lakini kama unavyoweza kuona barabara hii kubwa ya kuelekea wilayani ipo katika renovation. Yeah. So unaonaje, unaijua mitaa hii au wewe ndo mitaa yako hii? Andika hapo chini, mimi bado nipo mitaa hii naendelea ku explore in detail. Huku hapa ni feri. Yeah, feri. Na huku hapa ni Kigamboni wilayani. So let's do it. And this is me, huyu ndio mimi. Yeah. Navigator Chinduli ndio mimi hapa. Pia nimekuambia uniandikie mkoa gani ungetamani mimi niweze kwenda, ukiacha Dodoma, ukiacha Tanga, ukiacha Zanzibar, baada ya hapa Dar es Salaam ungetamani niende mkoa gani mwingine na kwa nini? Andika hapo chini nami nitapitia komenti zenu bila shida yoyote ile. Lakini kama bado haujalike, huu ndio wakati, usisubiri. Bonyeza hapo upande wa kushoto pameandikwa, kuna alama kama hii ya like, like hapo. Lakini pia kama hujasubscribe, bonyeza upande wa kulia hapo pameandikwa subscribe, subscribe ili tuwe wengi zaidi. Leo nipo zangu Kigamboni ya mitaa hii hapa ya Mikadi, tukiwa tumeanzia maeneo ya SIDO ya so hii ni Tour de Kigamboni, achana na Tour de France, hii ni Tour de Kigamboni. Unaweza ukaona barabara inafanywa renovations hii ya kuelekea kule tunaita wilayani, Kigamboni wilayani. Yeah. Hapo kama unaweza kufeel breeze, upepo huu, basi ujue kabisa tupo katika mita chache tu kama mita 100 hivi kutoka katika bahari ya Hindi, maeneo haya hapa ya beach. So unaweza ukafeel hii breeze ambayo sisi tunaifeel. Unaweza ukaona hizi hapa petrol stations. Yeah, Kigamboni is so good. Aha. Inakusubiri wewe uweze kufika na kuishi huku, hakuna bla bla wala mambo ya nini nini no nini na nini. Yeah, ni sehemu ambayo ipo cool sana. Yeah.
So unaweza ukaona hapa kuna daraja linajengwa hapa ili kuhakikisha wakazi wa maeneo haya hawapati tabu yoyote ile. Unaweza ukaona mkondo bahari unaingia. So tunaendelea kuijenga Dar es Salaam yetu kama nilivyokuambia kwenye video zilizotangulia kwamba Dar es Salaam is under construction. Unaweza ukaona maeneo mengi ya Dar es Salaam barabara zake zinajengwa. So ni jambo ambalo linatupa taswira ya miaka 4 5 ijayo mbele, Dar es Salaam itakuwa katika hali gani na muonekano gani. Wewe mwenyewe shahidi, maeneo mengi ya Dar yapo katika renovation na ujenzi. So that is why unaweza ukaona vitu kama hivi. Yapi maoni yako? Andika hapo chini, ndio wakati wako huku kuandika hapo, comment ziwe nyingi sana. Lakini nini tuboreshe pia andika. Yeah. Hii barabara ipo kwenye renovation kama nilivyokuambia. Barabara ipo kwenye renovation kama nilivyokuambia. Yeah. So unaweza ukaona. Unaweza ukaona wanafunzi nao wakiwa wanarudi kutoka shule wanatoa high five. Yeah. Kitu kingine ambacho siri ambayo nakuibia Kigamboni, viwanja ni bei ghali sana. Ya square mita moja inafikia hatua square mita moja ni 100,000, 120,000 baadhi ya maeneo. So kupata kiwanja ambacho unaweza kikakidhi mahitaji yako inaweza ikakugharimu hata milioni 60, 70 ya katika baadhi ya maeneo, lakini baadhi maeneo mengine ya mbali kama Mwasonga unaweza ukapata labda pengine kwa milioni 20, lakini kama Kibada I say sio chini ya milioni 80 ya walau kwa kuanzia unaweza ukapata walau. So unaweza ukaona ni kwa jinsi gani Kigamboni ilivyokuwa imejipambanua yenyewe kwamba ni mji wa aina gani. So unaweza ukaona mwenyewe project nyingi ambazo zinaendelea na hii barabara kama unavyoweza kuona imewekwa beacon kuonesha ipo katika huge renovation. Yeah. Star gani unamjua ambaye anakaa mitaa hii huku ya Kigamboni? Andika hapo chini kwenye comment. Na mimi nitasoma comment yako bila shida yoyote. Yeah. Nitasoma comment yako bila shida yoyote ile. Yeah. This is that. Unaweza ukaona hiki bei ya viwanja hivyo hapo. Bei ya viwanja hivyo hapo kijana, unaweza ukaona. Ha? Kuanzia milioni 2. So sio sehemu ya kawaida. Sio sehemu ya kawaida kabisa. Kwa hiyo kama ambao nyinyi mko diaspora na mnahitaji kuja kuinvest katika real estate, nilivyowaambia kwamba inalipa sana maeneo hayo kwa Kigamboni. Mnaweza mkaja milioni 2, milioni 3, milioni 4 kwa hela ya UK au Marekani ama Canada, sio hela nyingi. Mnaweza mkaja mkanunua hivyo viwanja, maplot, mkajenga na mkapangisha na hela yenu inarudi. Sababu huku kama nilivyokuambia chumba cha bei rahisi kilichokamilika, yani kile huko Ulaya mnaita studio, ni 250,000. Yeah, so 250,000 ni hela nyingi kwa kibongo bongo. Kwa hiyo njoeni. Yeah, hapa ni Chrisland. Yeah. So kwa leo sina la ziada, nitaka nikupitishe kuanzia kule wapi Mnadani mpaka hapa maeneo ya Mikadi huku Pweza Beach. Yes. Usisite kufuatilia video inayofuata kwa sababu hiyo itakuwa bora kuliko video yoyote ambayo nimewahi kufanya katika channel hii. So consider kusubscribe, like, comment and share. Hadi wakati mwingine.